Honorable Sarah Korere.
Shukrani Mheshimiwa Spika, naungana na wenzangu kuunga ripoti ya kamati ambayo imewakilishwa mbele zetu. Na Mheshimiwa Spika, ni kwamba nikiwa moja ya kamati ya usalama tuliweza kupiga darubini huyu Inspector Generali ama aliyekuwa naibu Inspector Generali, na ukweli ni kwamba Spika, umahiri na ukakamavu alionayo bwana huyu katika kutekeleza majukumu yake ni ya hali ya juu sana. Na Mheshimiwa Spika, ukitazama kwamba alianza kazi yake ama alianza wito, manake mimi naona kama kuwa askari wa polisi pia ni wito katika umri mchanga, na ukitazama pale alipofanya kazi Kenya hii ni mahali kama vile Lokichogio, Kapedo na kwingineko. Na Mheshimiwa Spika, hamna anaelewa zaidi vizuri hali ya usalama katika kaskazini mwa nchi yetu na pale ambapo usalama imekuwa ni kitu ambaye imetukera sana wenyeji. Na Mheshimiwa Spika, huyu bwana alipokuwa naibu Inspector Generali ilikuwa rahisi kumfikia Kanja, rahisi mno kuliko kufikia komanda wa polisi katika kaunti yako mwenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunasema bwana huyu anastahili na anaweza, sio kwa sababu ametoka mahali fulani, sio kwa sababu ako na jina fulani, ni kwa sababu ni Mkenya na ni Mkenya ambaye anapenda nchi yake na amehudumia nchi yake kwa ukakamavu na pia kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Spika, tukitazama masuala ya elimu, ukitazama kozi ambayo huyu bwana amepitia ingewekwa pamoja na kusawasanishwa na digrii, anaweza kuwa pia na PhD kwa yale ambaye ameweza kusoma kama polisi. Mheshimiwa Spika, nchi hii inahitaji polisi ambaye watahudumia wananchi, kwa sababu polisi ni huduma. Na nani ataleta hii huduma? Mimi naamini huyu bwana ataweza kutekeleza hayo. Lakini kando na hayo ni kwamba mara mingi tunajipata tukiwa viongozi, tukiwa wananchi, tukiwalimbikizia lawama chungu mzima polisi kwa sababu ya kutotekeleza majukumu yao. Lakini tunakosa kutazama kwamba mara nyingi hata katika bunge hii tunapofanya bajeti, ile bajeti ya polisi wanapewa ni pesa kidogo sana. Ndio maana nataka kusema kama mmoja wa kamati ya usalama kwamba hata tunapopea huyu bwana kazi, hata tunapokuwa na matarajio chungu mzima, lazima polisi wapewe yale mambo ama yale fedha yatakayowawezesha kutekeleza majukumu yao. Na Mheshimiwa Spika, mara mingi mambo yakiharibika, kila mtu anahukumu polisi, maneno ya haki za kibinadamu. Na mimi huwa nauliza tu swali moja, polisi sio binadamu? Polisi hana haki. Unatuma polisi akatekeleze wajibu, hana nguo rasmi ya kumkinga labda kutokana na kurushiwa mawe, hana vifaa zile anahitaji za kutosha. Sasa huyo polisi unataka afanye nini? Tunaposema maneno haki za kibinadamu, lazima tuelewe kwamba polisi wana haki. Na hawa polisi si polisi tu, manake hamna factory ambayo inatengeneza polisi. Factory ni sisi tumezaa watoto, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Kwa hivyo lazima tuangalie vizuri ili nao wawe na ile motisha ya kuweza kulinda haki na usalama ya Kenya vizuri. Manake usipopatia mtu haki yake, hamna yeyote atakayepeana kile ambacho hana. Kwa hivyo ukimpa haki, atakupa haki. Ukimkataza haki yako, nawe usitarajie kupata haki. Kwa hivyo ninasema hivi, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hayo. Na ningetaka tu kusema kwa viongozi wa Kenya. Kenya sasa hivi tuko tuna shida mingi, na sidhani shida yetu moja ni kujua nani anatawala Mlima ama nini. Na ningetaka kusema hivi Mheshimiwa Spika, katika nchi hii viongozi wa nchi hii lazima wawe ni viongozi wa kuunganisha Kenya. Na iwapo yale tunaona yataendelea vile tunayaona, ati kwamba kuna watu fulani wamekuwa sasa ni viongozi wa sehemu fulani, basi hatuna budi Tubadilishe katiba, kila region ile ilikuwa 8 iwe na naibu wake, ndio tupate watu watazungumza juu ya Kenya mzima, sio mtu kila siku kusimama kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mlima. Kenya iko na mlima, Kenya iko na bonde la ufa, Kenya iko na coast na kadhalika.
Order, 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 order. Order, Sarah.
Asante.
You must be relevant. Anyway. Order, members. The Honorable Joseph Kihangara Lari, MP Lari.
Mlima. Thank you, Mr. Speaker. I happen to come from the